Mbona mnaangaliana? Ina maana hamjaridhika na majibu yangu? Matokeo ndo hayo. Nimeshindwa kufanya vile ambavyo tumekubaliana kwamba nimtie shindano yule mzee aendelee kulala hadi siku nikimaliza mtihani. Imeshindikana. Na badala yake ile dawa ulivyonielekeza nimefanya vile vile, nimechanganya sijui shindano ya utapiamlo, nikachukua insulini kidogo, quinini nikachanganya na tindikali, lakini kilichotokea ni kwamba imemtibu. Yaani badala ya kulala fofofo ameamka. Wai! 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 Ko Bakari, Bakari, Bakari. Bakari, hebu acha kumanguka huko mbele ya mtoto hapa anakusikia. Bakari, jikaze wewe mtoto wa kiume, Bakari Kiboga jamani. Hebu acha kufanya hivyo bwana. Halafu mimi nilikwambia toka muda kwamba siku zote usiwe unafikiria tu kwamba kuna positive answers. Muda mwingine michongo inafeli. Ndio hivyo mtoto kakwambia kafeli. Badala ya kuendelea kumfanya alale huyo mwalimu kamuamsha. Ama kweli ng'ombe wa masikini hazai. Hazai kabisa, kizazi hana. Woi. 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 Ndo shule huna hivyo mwanangu. Ndoto zako za udaktari ndo kwisha habari hivyo. Utarudi kijijini mwende ukapalilie tumbaku mwanangu. Tayari kilimo cha ugoro kinatembea katika ubongo wako mwanangu. Mie najua mtihani hutafanya hivyo. Lazima wakufukuze tu. Hapana Faida. Kwa ubunifu niliofanya na msaada mkubwa niliotoa leo hospitali, walimu wote karibia wote wameniappreciate, wamenipa sharuti kwa sababu nimewasaidia walimu ambao walikuwa mahututi. Kwanza mwalimu ambaye alikuwa amezirai huyo ambaye tulipanga kwamba tumtie hiyo shindano aendelee kulala, nimempiga hiyo shindano hapo hapo akaamka, akaniappreciate sana na ameniahidi mambo makubwa sana. Na mwalimu mwingine Bi Kachala alikuwa haongei kabisa, alikuwa bubu. Nimemtia shindano, bahati mbaya ikawa imembadilisha rangi, lakini sasa hivi anaongea vizuri na amerudi shule, anafundisha kama kawaida. Kwa hiyo nadhani walimu watanisamehe kuhusu masuala ya ada, watapotezea tu kwa sababu huyo Bi Kachala mwenyewe kaahidi kwamba this month mshahara wake nitachukua mimi. Sasa kama ndio hivyo basi hapo mwanangu mtihani mnafanya na tayari mmefaulu, hata kama hamjafanikiwa kile ambacho mlikuwa mnakiwaza nyie, lakini hapo mimi naona ndio mmefaulu vizuri, tena kwa njia nzuri kabisa. Hapo mtihani unafanya, huyo mkuu hata kubali mwanafunzi wake ambaye amemtibu akapona afukuzwe shule eti asifanye mtihani wakati kamsaidia katika njia ya udaktari. Kweli mwanangu, wewe ndoto ya udaktari ni ya kwako kabisa. Kama umewasaidia hao walimu wote wamepona, hawawezi wakakufukuza shule, utafanya tu mtihani. Sidhani sana, lakini kwa sababu walimu wamekuappreciate mwanangu na wameona kwamba wewe kweli ni daktari kwa msaada ambao umewapatia, wanaweza wakakuacha tu ufanye mtihani. Hata kama unadaiwa deni, watakutafutia hata sponsor akufanyie wepesi ufanye mtihani. Mwanangu, mimi nakutakia kila laheri kwa ubunifu huo uliofanya. Basi mimi nadhani mtihani utaufanya pia, japo sina uhakika asilimia zote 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 zote, lakini naamini mtihani utafanya. Kama umemsaidia mkuu, ukamsaidia na mwalimu mwingine, lazima wao pia wana roho za kibinadamu, watakuacha ufanye mtihani.
Afisa, hivi akili yako inafanya kazi kweli wewe? Yaani unatoka nyumbani huko ulikotoka 1 2 1 2 hadi kituo cha polisi kuja kufukuza wahalifu. Yaani unatorosha wahalifu kweli wenye kasi nzito kama hizo? Unajua yule kijana kafanya nini? Kadondosha walimu wawili shule. Walimu wote walikuwa mahututi, nusu kaputi, wafe. Wewe unakuja kumtorosha?
Kamishna, japo sauti yangu tayari ilishaanza kuondoka, lakini mimi nitajaribu kukuelezea. Mimi ni komando kama unavyoniona, komando kabisa ambaye nimepata mafunzo vizuri na najua ni kitu gani ambacho nakifanya. Nimetoka nyumbani kwa nia ya kuja kumshikisha adabu huyu kijana, kwa sababu walimu waliowadondosha na kuwadhalilisha ni walimu ambao ni walimu wa binti yangu mimi. Binti yangu anasoma kwenye shule hiyo ambao walimu wamewafanyia unyangindo. Sasa mimi nikasema hapana, kijana mdogo hawezi kutuharibia shule, hawezi kutuharibia walimu, na kama ameanza na walimu baadaye atatuharibia na watoto. Mimi nimekuja huku na kuja hapa nakutana na kijana. Naingia humu ndani najaribu kumshika nimpige hata ndosi moja ya kumweleza kwamba mimi ni komando. Kijana kayeyuka. Mimi siwezi kumtorosha ule kijana kwa sababu mimi mwenyewe simpendi. Nataka apate nanili ufunzo, aelewe kwamba aheshimu watu aina zote. Lakini kijana kayeyuka mwenyewe, katoroka yule.
Sasa Mula, vita ni vita Mula. Umesikia eh? Vita ni vita Mula. Na mimi siwezi kukuelewa kwa lolote lile kwa sababu kijana yule ana kesi nzito.
Kesi ambazo kwa kweli mimi mwenyewe siwezi kuzihimili. Napigiwa simu mimi krrr, kijana katorosha na komando mmoja hivi ana sauti kama ushuzi wa ngamia. Akiongea wanatoa upepo mtupu. Nikasema komando gani huyo? Wanasema Kombo. Ah, Kombo kwa nini amtoroshe mhalifu? Na chukulia mfano sasa kwamba kijana yupo hapa siku tatu nzima. Na wale maafande wanawapa hapo wanafanya doria kila siku wanamlinda, kijana hajawahi kutoroka. Leo hii umekuja wewe tu ghafla katoroka. Alafu unatuambia eti katoroka kichawi. Kichawi kivipi bwana? Wewe umemtorosha bwana wewe. Darasa la saba hai.
Hai.
Hai. Darasa la saba mbwilili mbwarara.
Mbwarara.
Darasa la saba mbwilili mbwarara.
Mbwarara.
Mbwarara. Sadakta. Nichukue nafasi hii kuwashukuru kwanza wanafunzi wote ambao wameshiriki kuja kutusaidia walimu hadi tumerudi katika hali yetu ya kawaida. Mungu awabariki sana. Na pia nichukue nafasi hii kumlaani kijana Kitundu kwa ukatili huu ambao wamejaribu kufanya wa kutaka kutupoteza na kutuua kwa kichawi. Yule ni mwendawazimu sana. Mimi nilijua tu kimkono haniwezi. Yaani kimkono hivi ngingingi kwamba piga nikupige haniwezi. Ndio maana alitumia uchawi. Na Mwenyezi Mungu atamlaani kwa kile ambacho alikuwa anakikusudia. Mshenzi mkubwa yule. Nadhani alishakamatwa na yupo kituo cha polisi. Kesi yake tutaanza kuishughulikia.
Lakini si nimesikia katoroka. Vitu vingine acha tu vikupite demu, acha ushambwenga.
Nasikia Bikachala amekuahidi mshahara wake wa mwezi huo, ila Bikachala ni muongo. Yaani kaona kabisa kwamba kesho tunamaliza kufanya mtihani, anajifanya kuahidi mshahara na mshahara unakuwaga mwisho wa mwezi. Sasa tutakuwa ushamaliza mtihani na kuondoka.
Wewe naye shida yako nini kwani bro? Au unawashwa?
Na usimtukane, Hebu tusikilizane darasa.
Mbona siku hizi ana matusi huyo?
Nadhani kesho ndo tunaanza kufanya mitihani ya mwisho rasmi, na mitihani itakuwa inachukua takriban wiki nzima. Lakini cha kushangaza kuna vijana ambao wanaifanya shule ya baba yao, wanasoma tu wenyewe, hawalipi ada, na wazazi wao ahadi zimekuwa nyingi sana. Tumewapa wiki moja, mbili hadi tatu, hadi leo inafika siku moja baada ya mtihani, kabla ya mtihani. Yaani maana yake ni kwamba siku zimekwisha, lakini bado hawajatoa chochote. Shemtoi toka anaanza shule hapa wamelipa 200,000 tu, wenzao wamelipa mamilioni ya fedha, lakini yeye kalipa 200,000. 200,000 hatuwezi kuruhusu upuuzi wa namna hiyo katika shule yetu. Shemtoi, mimi nikutakie kila la heri katika maisha yako. Shule imekushinda, siwezi kuruhusu ufanye mtihani. Ondoka.
Asanteni sana kwa kuungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Cha kufanya, hakikisha unabonyeza neno subscribe kwa wewe ambaye ni mgeni katika channel hii ya Mpemba Backup ili uweze kupata video zetu kwa wakati zaidi.